Joseph Peter ni mshindi wa gazeti la Champion. Nimejishindia simu kupitia gazeti la Champion. Kazi hapa baba. Sio uongo, ni kweli. Mzigo naenda kufungua mwenyewe mpya. Siku ya kwanza nimeenda kununua gazeti, baada ya kununua gazeti ikabidi kama kawaida, si unajua mambo ya kijiweni unakuwa na wanao kibao nini. Nikachukua gazeti nikafungua, tukaangalia. Asa mimi muda tunafungua gazeti mimi na akili yangu kichwani, kwa sababu hivi vichwa vya habari hapa vyenyewe si vinajieleza. Kafungua peji ya kwanza nikacheki, nikacheki, nikacheki. Kaja kufungua hii peji ya ushindi. Kufungua hivi nikakuta umejishindia simu na Champion, nikapitisha faster bana. Kwa sababu watu walikuwa waelewi, wengine hawaelewi, wanaangalia tukicheki. Nikafunua, nikafunua ile haraka haraka kwa sababu mimi tayari nina langu hapo lishaingia. Nikafunika faster. Mshikaji mmoja ananiambia, "Oya Jose, fanya mpango basi gazeti." Nikamwambia kausheni kwanza na mambo yangu kidogo. Nikafunga, nikapachika kwenye bodaboda yangu mtaani. Kwenda homu nikaona hata kile cha ukweli cha uongo. Nikafungua tena. Kuja kucheki umejishindia simu na Champion. Kaona ehe. Nikakusanya mimi gazeti langu nikaweka, nikachukua namba ya simu. Nikaona ngoja kwanza, ngoja niende kwa muuza magazeti kwanza. Kabidi nikarudi mpaka kwa muuza magazeti. Kufika pale kwa muuza magazeti nikamuuliza, "Oya sister, hivi swala la kushinda simu na nani ni kweli?" Akaniambia, "Eh Jose, hilo kweli." Kwa sababu gani? Umekumbuka gazeti la wiki iliyopita ile kuna mshikaji kapiga simu kashinda shilingi 10,000 kashikilia hivi na shilingi 10 yake iko pembeni kaibalance. Kaambia, "Vipi kwani?" Nikamwambia, "Kausha, mimi nilikuwa nakuulizia tu kama hivyo baridi." Nikarudi nyumbani nikaona ngoja hapa tutajulikana leo au uongo. Kachukua simu yangu mimi nikafungua kipande kile, kuna namba ya simu pale, nikapiga. Kupiga nikampigia jamaa akapokea, "Oya vipi fresh inakuaje bomba?" Nani? Nikamwambia mimi Joseph Peter. Vipi? Nikamwambia mimi mshindi wa simu, mshindi wa simu. Da, poa basi tutakujulisha. Nikakata. Kaona poa atanijulisha. Hii kweli. Kwa sababu unaweza ukasema uchelewe, ukapiga kesho yake ukaambiwa tangazo mbona limeshatoka jana hilo. Nimeingia cha kike, nikatoka nikamfuata mwanangu mmoja hivi wa faida, nikamwambia wewe mwanangu, nimetusiwa simu ila nini? Hapa kwanza usilete mapepe, ngoja kwanza ile tambo nikilishika mkononi uhakika. Kanambia baridi. Kwa hiyo wanasemaje? Nikamwambia hamna cha kusema, mimi nishampigia jamaa, kanambia nikausha atanijulisha. Poa. Tumekaa juzi ile nikapiga tena, kanambia poa. Nilivyompigia jamaa kanambia ngoja naenda kwa nani, kwa mkurugenzi, nitakujulisha, usiwe na pressure, wewe umeshinda. Sasa kwa sababu mtu unajua hujawahi kushinda madude haya, nikaona sije kaambwe mbwezi kausha. Poa. Jamaa ananiuliza tena vipi? Nikamwambia ngoja kama vipi, ngoja nimshirikishe dada muuza magazeti, kama uongo hapa kinaamka hapa hapa. Nikamwambia dada, mimi bwana nimeshinda. Nikachukua gazeti nikamuonyesha. Nikamwambia nimeshinda huko. Sasa kuna ukurasa mmoja hapa wa stories, unaona? Umeshinda, nimeshaongea, umejishindia simu na Champion. Akaniambia Kajose, kama umeshinda, umeshinda kweli, ofisi zao ziko Sinza, kama vipi nikupeleke? Nikamwambia mimi sina haja ya kupelekwa, mimi nimekwambia. Kesho na kesho kutwa sije kavuguma huko ukashindwa kutetea, wewe ndo unaleta magazeti huko. Poa poa. Leo sasa asubuhi nimekaa, simu message ikaingia. Jirani yangu kidogo leo kuna msiba. Rafiki yangu kafiwa na mkewe. Kaingia message, kuingia message umejishindia. Oya, njoo. Kuna message imeingia hapa. Mshindi wako, mshindi wa simu wa hii hapa message ngoja nikuonyeshe. Hii hapa. Uje Champion leo uchukue zawadi yako. Hakikisha na gazeti uliojishindia zawadi. Na ile gazeti mwanangu nilipali balance kulipata ingekuwa shida kwa mtu yoyote. Na maka hata wife mwenyewe ajui. Yaani leo ndo naenda kuliona tambo ile hapa. Nimelipigilia kwenye kabati ndani kabisa hivi. Kweli na nini nimetoka kwenye msiba pale pale yenyewe kuzika yenyewe nikaona hapa ngoja kwanza mambo yaende ende kidogo. Ndio naendelea nayo, mimi nikachukua gazeti langu kalibalance huu mpaka hapa. Fika hapa mpigia simu jamaa ambia fresh kuja hapa. Yes, naona kiona kitambo mwanangu cha kuchezesha mikono na mimi. Shachoka kuumiza kwenye viswaswadu tu. Maisha yanaenda. Lakini sasa hivi kidogo hata mimi vidole gumba vyangu kidogo vitapoa poa.
Nisamee mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
Hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.